Haleluya. Kama kuna mtu atatusomea Biblia ya Kikuyu nitafurahia, ndio twende haraka. Tutasoma, lakini sitaongea sana sababu ninajua ya kwamba kuna mafuta hapa ambayo itatusaidia. So mimi ni kupitia, in fact 30 minutes nitakuwa nimemaliza, 20 to 30 minutes. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo fungua nami katika kitabu cha Luka. Luka. Some Luka. Naweza soma maandiko mingi lakini sitaongea sana tondu ndiramenya rĩera nĩ rĩega tondu baba witũ e gũkũ. Ĩĩ, koguo ndingĩgĩtinda ngĩmaka mũno. So fungua nami katika Luke chapter 1. Yeah, tusome 5. Tuanze hapo 5. Takwambia nani atatusomea Kikuyu ni wewe? Oh, tusomee.
Luka 1 mũraini wa 5.
Ĩĩ, ũikũrũke ũguo nginya ngwĩre.
Namo maandĩko makauga atĩrĩrĩ, matukũ marĩa ma Herode mũthamaki wa Juda, nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria, warĩ wa itũũra wega. Zakaria warĩ wa ituranĩra rĩrĩa rĩa Abia, nake aarĩ na mũtumia wake wetagwo Elizabethi, warĩ wa mũhĩrĩga wa Harũni. Nao erĩ nĩmonagwo marĩ athingu nĩ Ngai, na nĩmathiaga na mĩthiĩre ya kũrũmia maathani mothe ma Mwathani ona irĩra ciake matarĩ na ũcuke. Nao matiarĩ na mwana nĩ ũndũ Elizabethi arĩ thata, na maarĩ akũrũ o erĩ. Na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ Zakaria nĩakorirwo akĩruta wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai hĩndĩ ya ituanĩra rĩake, hĩndĩ ya ituanĩra rĩake yakinya.
Amen. Hapo. Hebu turuke. Luka unisomee verse 26. The same chapter 26. Uteremuke nitakwambia.
Ĩrauga ũũ:
26.
Thiĩ itũũra rĩa Galili rĩtagwo Nazarethi, kwĩ mũirĩtu worĩtio nĩ mũndũ wetagwo Jusufu, ũrĩa warĩ wa nyũmba ya Daudi. Nake mũirĩtu ũcio etagwo Mariamu. Nake mũraika agĩtonya harĩa aarĩ, akĩmũũria atĩrĩ, wĩ mũhoro we, wĩ mũrathime mũno, Mwathani arĩ nawe. Nake agĩtangĩka mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, agĩciria ũrĩa ngeithi icio itariĩ. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, Mariamu, tiga gwĩtigĩra, nĩgũkorwo nĩũkinyĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai. Na atĩrĩrĩ, nĩũkagĩa ihu ũciare kahĩĩ, nako nĩũgagatua Jesũ. Nake nĩagatuĩka mũnene, ningĩ nĩagatuo mũrũ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nake Mwathani Ngai nĩakamũhe gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa gĩa ithe Daudi. Nake nĩagathamakagĩra nyũmba ya Juda hĩndĩ mĩndĩ na mĩndĩ, naguo ũthamaki wake ndũgathira ona rĩ. Nake Mariamu akĩũria mũraika atĩrĩ, kaĩ ũhoro ũcio ũgagĩtuĩka atĩa, nĩ ũndũ ndiũĩ mũndũ mũrũme? Nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Roho Mũtheru nĩagoka kũrĩ we, naguo hinya wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩagakũringithia kĩgunyĩ, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio karĩa ũgaciara nĩgagatuo gatheru, o mũrũ wa Ngai. Ona atĩrĩ, Elizabethi mũtumia ũrĩa wa mũhĩrĩga wanyu onake arĩ na ihu rĩa kahĩĩ, ona atuĩka nĩ mũkũrũ. Naguo mweri ũyũ nĩguo wa ĩtandatũ wa ũcio ũtũire etagwo thata. Na nĩgũkorwo hatirĩ kiugo ona kĩmwe kiumĩte kwĩ Ngai gĩkaga kũhinga.
Amen.
Amen. Tupigie makofi. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati ambaye niliitwa ya kwamba nitaongea na nikajua ninaongea chini ya mafuta ya Bishop wa Rukemi, sasa ujue nilipanda mlima tondu ndingĩgĩũka ũguo ta mũndũ mũkĩgu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo Mungu akaninenea. Bwana asifiwe sana. Neno ambaye nitakuja kunena siku ya leo, ambaye ninaamini ni neno lako. Bwana asifiwe. Sababu topic yangu inasema ya kwamba for with God nothing shall be impossible. Bwana asifiwe sana. So I came here to preach this gospel ya kwamba Bwana asifiwe sana, we serve God of impossibility. I want to teach about impossibility. Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhotekeka nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kwa hivyo nimekuja kukuambia ya kwamba we serve that mighty God. Huyo ndiye Mungu ambaye tunatumikia, ambaye ile mambo anafanya hakuna mtu anaweza fanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Praise the Lord. Tukisoma Jeremia, lakini hatutasoma 32:27, inasemaga ya kwamba I'm the Lord, the God of all flesh. Is there anything too hard to me? Haleluya. Hivyo ni kusema ule Mungu tunaongea kuhusu leo, siku ya leo, Bwana asifiwe sana, nĩ Ngai ũtarĩ ũndũ atangĩka. Ile mambo ambaye tunaonaga ni mazito, Bwana asifiwe sana, huyu Mungu anaweza fanya. Bwana asifiwe. Maana Angel Gabriel tumesikia ya kwamba alitembelea Mary. Haleluya. Na akamweleza vizuri ati wewe furahia, maana you are highly favored. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Eh? Sababu wakati ambaye malaika alitumwa kwa Mary na akaambiwa ya kwamba you are highly favored, sio ya kwamba ati Mary ndiye alikuwa ameokoka kuliko wewe. Bwana asifiwe sana. Na tukasoma kuhusu Elizabeth, tukasikia ya kwamba hapo tulisoma chapter 1 verse 5, tukasikia ya kwamba Zakaria wakiwa na bibi yake walioana wakiwa tu wasichana na wakapenda Mungu wao. Lakini Biblia inasema ya kwamba katika familia yao walikuwa sawa. Matiaumĩte family-inĩ cia aganga na cia ao. Biblia inasema walikuwa wametoka katika familia yale ya ũthĩnjĩri. Praise the Lord. Lakini Biblia inasema Mungu alikuwa amemfunga tumbo. Tumbo yake alikuwa amefungwa. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba Elizabeth wakiwa na Zakaria, hata kama mambo yao ilikuwa imefungwa. Kufungwa si tumbo ni kusema ya kwamba unaweza kuwa katika maisha yako umekuwa ukijaribu biashara, umekuwa ukijaribu mambo mengi katika maisha yako, lakini bado unapenda Mungu, lakini mambo yote imefungika. Bwana asifiwe. Lakini tumesikia ya kwamba hakuna wakati walikosa fellowship ama kanisa. Haleluya. Maana Biblia inasema ya kwamba wakati wao ukafika. Lima kaya. Bwana asifiwe sana. Wakati wa Zakaria, no matter alikuwa mzee, no matter alikuwa ameomba kiasi gapi ama mara gapi wapate mtoto. Haleluya. Tondu ndĩrarĩria mũndũ rĩrĩ, katika maisha yako kuna jambo umekuwa ukiombea. Bwana asifiwe sana. Maybe wewe ulikufa moyo hata kanisa ukujagi. Hata umeombewa sana na reverend, na maybe ukakasirika sababu ni kama hiyo mambo umekuwa ukiombea. Haleluya. Haifiki. But the Bible says, haleluya, ati Zakaria wakiwa na bibi yake hakuna wakati walikosa katika nyumba ya Bwana. Hata Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba walioana wakiwa wadogo na wakalima kitilima shaya na wakaseeka bado wakiomba Mungu. Haleluya. Lakini wakati ukafika. Haleluya. Ambaye Zakaria na bibi yake walienda kanisani, hawakukosa. Matiarijetirie andũ a Ngai tondu kĩama gĩtiringĩkĩte. Bwana asifiwe. Wakati ukafika na wakawa katika kanisani, maana Biblia inasema wakati wao ukafika, na kukawa ni Zakaria anaenda kufanya nini? Uvumba. Bwana asifiwe. Ni wakati wake wa kwenda, ni zamu yake imefika. Bwana asifiwe. Na akiwa huko, malaika wa Bwana akatokea akamwambia Zakaria, Lima mama kaya. Bwana asifiwe. Ile maombi umekuwa ukiomba tangu ujana wako, Mungu amekumbuka wewe. Haleluya. Sasa Mungu amekukumbuka. Maana kwa Mungu hakuna dustbin ya maombi. Sasa amekukumbuka. Ni wakati wa leo utapata mtoto. Na huyo mtoto ataitwa Yohana. Bwana asifiwe. Akajiangalia uzee wake, akaangalia bibi yake, akamwambia hapana, hiyo haiwezekani. Bwana asifiwe. But neno la Bwana limetuambia, for with God nothing shall be impossible. That is what malaika wa Bwana alimwambia. Haleluya. Tondu Ngai ũrĩa tũtungatagĩra nĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhota. He is a God of impossibility. Bwana asifiwe sana. Na anafanyaga hiyo mambo ambaye haiwezekani. Na akapata mtoto. Tondu nĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhotekeka. Hivyo ni kusema ya kwamba Bwana asifiwe sana.
Amen.
If we serve this God, hallelujah. And if we are favored, like huyu Mary aliambiwa you are favored. Hivyo ni kusema ya kwamba Bwana asifiwe sana. Hakuna mlima unaweza simama kwa mtu ambaye Mungu amemuita favored. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Because with God there is nothing. Bwana asifiwe. Nothing shall be impossible. Bwana asifiwe. Malaika wa Bwana akakuta Mary akamwambia wewe umebarikiwa. You are favored. That mean if you are blessed, hivyo ni kusema even watoto wetu wamebarikiwa, biashara zetu zimebarikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Watoto wetu wamebarikiwa, maana Biblia inasema ya kwamba with God nothing shall be possible. Ona angĩkorwo ciana ciaku itũra rĩanyu nĩo manyuaga bangi, nĩo moĩkaine, unajulikana ya kwamba Bwana asifiwe, wewe ukosaji kanisa na wewe unaombaga sana na unapenda Mungu. No watoto wako ndio wanajulikana, ndio wezi, ndio wanaibaga, ndio wamugeke. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema with God limakaya. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwa Mungu hakuna kitu haiwezekani. Kwa hivyo mkono wa Bwana, haleluya, sio ti mukuhi ati ndũngĩhota gũkinyĩra ciana icio ciaku. Bwana asifiwe. Ati ile maombi umekuwa ukiomba juu ya watoto wako, ati Mungu alisahau. Hakusahau maombi ya Zakaria. Haleluya.
Amen.
Maana alikuta Zakaria hata kama walikuwa wazee, ona ciana ciaku no ikahunjia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. No ikahunjia. Na wewe usikose kwenda kanisa ati sababu watoto wako wanafuta bangi, wewe hutaki nyua bangi. Bwana asifiwe sana. Usikose kwenda kanisa sababu watoto wako ni walevi, wanashindaga na kijiji yote inajua wanalewa, wewe hutaki nyuaga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na unaamini Mungu ya kwamba Bwana asifiwe. Hari Ngai maũndũ mothe nĩ mahoteke. So you are believing God. Ati wewe hutaki kujua wataokokea wapi. Bwana asifiwe. Haleluya. We serve that mighty God. Bwana asifiwe. Baba yangu ambaye amenizaa, mimi nimetoka mahali kunaitwa Mathioya, Murang'a. Mimi ni Murang'a original. Kwetu ni kule milimani ya Aberdare. Bwana asifiwe. Baba yetu, okay. I don't know whether nitaongea hii. Nilikuwa ninaomba Mungu ya kwamba mimi nisioleke Murang'a. Na nisiolewe na mtu ametoka Murang'a. Ndio mimi nisifune kahawa na majani. Sababu kwetu kulikuwa kwa kahawa na majani. Na baba yetu pesa zote zikipeanwa alikuwa anaenda kukunywa. Tutamuona pesa zikiisha. Haleluya. Na kwa hivyo kama kuna roho nilikuwa ninapigana naye, ni kupigana na roho ambayo ilikuwa imefunga baba yangu. Tondu ndakirangũria atiriri. Sasa we mamu na roho, tondu ndingĩkĩra mami atumia tene nĩ matũhũraga mũno. So kuna jambo huwezi mwambia, lakini wasai wanaweza watuambia watoto. Nilikuwa najiuliza kwa roho yangu, mami niki mekaga na baba? Because kama mtu pesa za kahawa zinakuja zote anaenda anakunywa zote. Bado tulime kahawa kengine. Wakati ufike nikasema na sikuoleka Murang'a. Hale Mungu alinihurumia na nilikuwa wa class 4. Unaona, nilikuwa standard 4. Nikisema hiyo mambo. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini ile kitu ninataka kuapply hapa ni kwamba baba yetu aliokoka na akaachana na pombe. Bwana asifiwe. Hata kama sio mhubiri ni elder wa kanisa. Haleluya, na ni kanisa za kiroho. Praise the Lord. Sababu mtu ambaye anaitwa elder wa kiroho ni mhubiri.
Praise the Lord. Hallelujah. So nasema hivi, kama baba yetu aliokoka na katika kijiji yetu hakuna mtu angefikiria kama ataokoka, hakuna kitu kigumu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haijalishi umeombewa na ũrathĩirwo, tondũ andũ arĩa marĩ makanitha morathi, ithuĩ tũkoragwo na thĩna mũno ahunjia nĩ ũndũ wa kũrathĩra andũ, tondũ matũthumbũraga mũno. Ndĩ ta ithuĩ, woka ndakũrathĩra niĩ atakĩrĩ niĩ ngũhingia, githĩ ti Ngai? Bwana asifiwe. Atakĩrĩ niĩ nĩ kũratha, niĩ nĩ ũrathi woka. Bwana asifiwe. Ndakũrathĩra rĩu ndũkareka huhie huyu ni hata huyo pastor ni wa uongo. Takuwa thiĩi mũkarathĩrwo na nĩ maheni maheni, ithuĩ tũtirathaga maheni. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu alikuja wakati wa Zakaria, na ũndũ ũrĩa Zakaria ekire, Bwana asifiwe, hakukosa katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Hakukosa. Bwana asifiwe. Alisema nitakuwa ninatumikia huyu Mungu na sitakosa, ona magongona mothe nĩarutaga. Haleluya. Na ndio alikumbukwa na Mungu. Bwana asifiwe. So I came here to say ya kwamba ate sisi ule Mungu ambaye tunatumikia, Bwana asifiwe, with God nothing shall be impossible. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Isaia 8 verse 18, na hatutasoma, inasema ya kwamba me and my children we are sign and wonders. Hivyo ni kusema my children were great, my son will be great, my daughter, my grandchildren will be great. Why? Because with God, nothing, and I mean that nothing shall be impossible. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haijalishi watoto wetu wametukalia kiasi gani, haijalishi, Bwana asifiwe, mume wako amekukalia kiasi gani, bibi yako amekukalia kiasi gani, with God nothing shall be impossible. Bwana asifiwe. Ithuĩ nĩ kũhenyũka tũhenyũkaga. Bwana asifiwe sana. Tukaremwo nĩ gũkindĩria kwa Ngai witũ, lakini tukikubali, Bwana asifiwe, kukaa kwa Mungu na tumngojee, nothing shall be impossible. Mambo yote ambayo umekuwa umeomba, Bwana asifiwe, Ngai witũ nĩ aiguaga na nĩ ahingagia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So the God of impossible bring pregnancy to Elizabeth, bring to Mary. People can call you barren, but God of impossible give her child. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyu mama kama hivi, because now we are not talking about women here. We are talking about vipawa ambaye Mungu ametupatia. Bwana asifiwe sana. Mabiashara na makazi zetu. Tondu hari undu umwe ndiretĩkia ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Tutikareke maguta maya me haha ũguo mathiĩ oro ũguo. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tondu leo ũmũthĩ nĩ kĩgongona gĩa gũcokia ngatho, onawe ingĩkũhoya ũkorwo na kĩndũ gĩa gũcokia ngatho nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩtimie kũrĩ we. Bwana asifiwe. Maombi ambaye umeomba, Bwana asifiwe, haitakuwa the same again. Maana man of God is in the house. Tutingĩmwachilia hivyo. Akuĩte nginya mũthĩgi ũyũ, twĩtĩkĩre mũthĩgi ũcio oro ũguo. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukubali kupokea, maana kusema kweli leo kuna Mungu. Bwana asifiwe sana, ambaye atafanya mambo ambaye haiwezekani. Bwana asifiwe. Mambo ambaye umekuwa ukiombea siku ya leo, Bwana asifiwe, Mungu atasema jambo juu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. So God is looking people who will ask things that other cannot ask. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana huyu ni Mungu anafanyaga mambo ambaye haiwezekani. Bado anatafutaga watu ambaye wanaweza uliza mambo ambaye wale wengine hawaulizi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Siku moja tukahubiriwa mkutano kama huu, fellowship kama hii. Bwana asifiwe. Na mimi Mungu akanisaidia, nilikuwa kongamano hiyo kama vile siku ya leo niko. Praise the Lord. Ule pastor ambaye alikuwa anahubiri akasema ya kwamba yeye alienda mataifa za nje na alitoka katika background ambayo ilikuwa baya sana. Na kwa hivyo akatuambia ya kwamba ni mtu alikuja akahubiri kanisa na yeye akapokea. So alikuwa ametoka US, akatuambia ya kwamba sasa nyinyi ni nani angetaka kwenda taifa la nje? Bwana asifiwe. Sisi sote tukafanya hivi, no ngigethora gũthiĩ bũrũri wa nanja aingĩre ndege. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. And the man challenges, ni nani ako na passport? Nĩ gũkĩrĩ mũndũ wĩna passport? Bwana asifiwe.
Akatuambia kama unataka kwenda katika taifa la nje, wewe uende utafute passport. Rĩu niĩ thĩna wakwa warĩ atĩrĩrĩ, niĩ mathĩna marĩa ndĩ namo Wambui, passport hata sijui inatolewa wapi, hata pesa ya kwenda kuuliza passport sina. Bwana asifiwe. Lakini nikachukua hatua ya imani. Bwana asifiwe. Nikaenda kuulizia kule, Bwana asifiwe, Nyayo House. Nikaenda na nikatafuta. Na ilikuwa na shida mingi sana mimi kupata passport. Bwana asifiwe. Sababu hata hiyo pesa kupata ilikuwa imani. Praise the Lord. Na nikapata. Au unajua wakati nilipata nilienda ika expire. Tulikuwa tunapewa za miaka 5. Nikaenda nikaleta ingine imani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wacha nikwambie sababu ya imani. Sasa shida ilikuwa hivi. Sababu nimepata passport na hakuna mtu nimejua taifa za nje. Ni nani ataniita? Haleluya. Lakini nikasema with God nothing shall be impossible, because God is God of impossibility. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nikaanza kuitwa nje. Haleluya. Na hiyo nje nimesema for those years nimekuwa hiyo ndio nilikuwa ninasikia nyimbo za bishop. Na sikuwa sina rĩu ndoragia atĩrĩ na Ngai anjĩtĩkĩrie njigue ũguo arĩ ho. Ndauga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ bishop na agakoragwo mũkuhĩ atĩa? Kaĩ oĩ kũina atĩa? Karũgarũgaga atĩa? Ngai nĩ ũgetĩkĩra ndathi Kenya ngamwona akĩrũgarũga, na nilimuona wakati tulikuwa tukifungua akirukaruka. Bwana asifiwe sana. Nasema with God nothing shall be impossible. Bwana asifiwe sana. Nikaanza kuenda mataifa zaidi. Juzi nilikuwa India kuhubiri South Asia, mahali ambaye ilikuwa miungu mingi sana. Na huko mnasikia Kathmandu hiyo kunaitwa what? Nepal. Mahali kulikuwa na shida sana. Nilikuwa hiyo tauni ya Kathmandu tukihubiri. Nao watu wana miungu mingi sana, wanaabudu. Bwana asifiwe. But because with God nothing shall be impossible. And I want to impart you this. Bwana asifiwe. Ya kwamba usijiangalie. Haleluya. Usijiangalie unakaa namna gani. Usiangalie background yako. Amini Mungu. Na Mungu atafanya mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Maana Biblia inasema ya kwamba this God of impossible give this Miriam, this woman Mary, child without a man. Nĩkũ tũrĩ waitũigua mũndũ ũgĩaga ihu hatarĩ mũndũ ũrũme ũgereire hau? Am I talking to somebody? Bwana asifiwe sana. Nĩkũ tũrĩ twaigua? Bwana asifiwe. But because God is God of impossible, na anafanyaga mambo ambayo ni impossible. Bwana asifiwe. Mwanamke ambaye hakukuwa na mimba, haleluya, akĩgĩa ihu. Bwana asifiwe. Ona ageria kũiguithia Jusufu nĩ rĩa Roho Mũtheru. Jusufu augire reke ndeto icio tũtigane nacio, niĩ tũtigane nawe tondũ ndeto icio na niĩ ndirĩ ndai. Our God, Bwana asifiwe, anafanya mambo ambaye haiwezekani. Angĩkorwo nĩ ahotire gwĩkĩra ihu Mary, Bwana asifiwe sana, hatari mwanaume. Na tumesoma tukasikia wakati Mary alikuwa anaambiwa atapata mtoto, alisema nawezaje bila mwanaume? Akamwambia hapana, kuna nguvu za Roho Mtakatifu zitapitia hapo. Hata wewe kuna nguvu za Roho Mtakatifu zitapitia hapo, ndio maisha yako ibadilike. Bwana asifiwe sana. Nigetha Ngai akwerũhĩrie ciĩranĩro. Kuna mambo, kuna nguvu za Roho Mtakatifu ambaye zitafanya jambo katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama Mary alipata mtoto, that mean, hallelujah, we can get houses, cars without money. There is a medical word and spiritual word. With God nothing is impossible. Bwana asifiwe. Maana Biblia inasema I'm God of impossible, I will bring impossible things. Bwana asifiwe sana. Tondu nĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matahotekekaga, no ahote gwĩka na nĩ ekũrehe. Bwana asifiwe. Anaweza leta hiyo mambo ambaye haiwezekani. Acheni nimwambie, shida ya kanisa inakuanga moja. Wakati mimi niliokoka na nikawa intercessor sana Ngong. Nimeomba mlima wa Ngong siku 40 Ngong. Bwana asifiwe. Fasting za 30 days, za 21 days tumeishi huko na wale tulikuwa tunaomba nao. Bwana asifiwe. Na Mungu akaongea mambo mengi sana. Lakini wakati Mungu alinena kuhusu nitafungua kanisa nikiwa mlima na tukiwa na ile group ambayo tulikuwa nao, Bwana asifiwe. Haleluya. Na bishop mahali alikuwa akasema ya kwamba Rusi utamwagiliwa mafuta, na tukamwagiliwa mafuta ya pastor those years, na nikafunguliwa kanisa Ngong. Wale wote tulikuwa tunaomba nao, na most of them ndio walikuwa wanatabiri vile Mungu anasema, makindega wakanikataa. Haleluya, Bwana asifiwe. Yaani wale wote tulikuwa tunaomba nao, I don't know, sijawahi jua ni shida gani inakuaga na kanisa, tondu gutiri andu marĩ ũiru ta andũ a kanitha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi nimefanya kazi na watu ambaye Waislamu na ninajua vile wanakuaga wameshikana. Bwana asifiwe. Lakini Christian, haleluya, hata yeye akiambiwa na Mungu na fulani ninakuja kumuinua na atakuwa hivi na hivi, no nginya mundu ucio aigue ũiru. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati tuko hapa sababu ya kushukuru huyu Mungu ambaye anafanya mambo ambaye haiwezekani. That is why we are here. Bwana asifiwe. Sababu katika boma ya Reverend nĩ ekĩirwo maũndũ marĩa matahotekekaga nĩ andũ. Bwana asifiwe. Maana hata wazazi wao ama familia yao labda walikuwa wanamreject, wanajiuliza sasa huyu atakuwa nini? Bwana asifiwe. Lakini macho yetu imeona ile mambo ambayo haiwezekani. And that is why wameitana ndio tushukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo let me say this. Wakati mtu wetu amebarikiwa kanisa, rekei tutige kumuthinĩkania. Rekei tutige kumumena. Tondu niĩ ndakĩheo ngari rĩ, itagũkĩheo ĩngĩ, githĩ we ĩngĩ tiwe ũkũheo. Nikijenga nyumba, Bwana asifiwe, si hata wewe utafunguliwa mlango. Watu wengi baraka zao zinaisha sababu mmoja wao akibarikiwa matiwe kũmũhwambatĩria, matiwe kũmũkenerera, mamũrekagia. Bwana ũkarigwo kaĩ ndakĩhia nĩ Ngai kũhe nyũmba ĩno. Bwana asifiwe. Kaĩ ndĩrekĩhirie nĩ Ngai kũndathima. Haleluya. We serve a God. Haleluya. Ambaye anafanya mambo ambaye haiwezekani. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nikaona na matoire werwo no muthi. Bwana asifiwe. Watu wengi wakati tunakataa kushangilia baraka ya wenzetu, sana sana tunaishi katika jangwa. Bwana asifiwe. So let us embrace baraka za wenzetu ndio tuondolewe hata sisi jangwa. Bwana asifiwe. Haleluya. So ninasema ya kwamba the power, Biblia inasema katika Acts chapter 9:36 ati nguvu za mwanaume ambaye nguvu za the power of women refused the death of Tabitha. This woman Tabitha, in first to other, she was a giver to people. That is why they refused. Bwana wakakataa kumubali ama kumusika. Bwana asifiwe. Ninasema hivi, we serve a God ambaye anafanya mambo haiwezekani. Haleluya. Na kama wewe unataka kufanyiwa hiyo mambo, Bwana asifiwe, ufurahie mwenzako akibarikiwa. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa ũhonokio wokire gũkũ wa kĩroho, mau maũndũ macio nĩ mũndũ ta Bishop wa Rukemi nĩ atĩ no macio nĩ oĩ. Bwana asifiwe sana. Mĩaka ĩrĩa Roho Mũtheru aharũrũkire gũkũ, Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa magĩire maharũkirwo nĩ roho ũcio, kana andũ arĩa makorereirwo nĩ roho ũcio, Bwana asifiwe. Haleluya. Most of them walikuwa Wakorino. Praise the Lord. Haleluya. Na Roho wa Bwana akaingia ndani yao na akafanya mambo makubwa. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Hata kama most of them ni macokire makinina na o wenye. Praise the Lord. Lakini ukweli ni hao walipewa hizo nguvu. Haleluya. Juzi nilikuwa na watu nilikuwa nahubiria nikawaambia, this gospel ambaye inaitwa ilikuja juzi, Bwana asifiwe, ambaye ni ya, what do we call this gospel ambaye imekuja inaitwa, what do we call them? Inaitwa, yeah? No. Hii gospel ambaye ya baraka pokea. Oh, prosperity, yes. Bwana asifiwe. Hii gospel ambayo ililetwa na kina Nigeria na Ghana na ikakuja Kenya, ilikuwa mzuri. Haleluya. In fact ilikuja na ilikuwa mzuri. Tondu andu aria metagwo ahonoki mahoyaga na mana roho marĩ na thĩna mũingĩ mũno. Bwana asifiwe. Hakuna watu walikuwa na shida kama watu ambao walikuwa wanapenda. I remember one day nilikuwa ninaenda kule Machakos.
Sijui ni nani nilikuwa naenda huko Machakos. Nikakutana hiyo wakati nilikakutana na kina Hese Ndung'u wakati walikuwa wanauza hizo CD, walikuwa wanasiuza huko. Bwana asifiwe. Haleluya. Ungeangalia Hese Ndung'u that time. Haleluya. Hata ungempenda. Lakini wakati hii gospel ilikuja, nikamkuta mahali wanauzaga, unaitwa River Road or whatever. Bwana asifiwe. Na ikinyete hau eoheire mubuto guku uguo giki mundu githaka muno ona magego maria ndonaga ndiamonaga ni guthakara. Because this gospel wakati ilikuja kusaidia. Lakini shida, sema shida. Bwana asifiwe. Shetani akajua watu wa Mungu watabarikiwa. Akaigiza mambo yake. Andu makiambĩrĩria kwendia ihato, makiambĩrĩria kwendia tĩri, lakini Bwana gashifo, Bwana asifiwe sana. Lakini hiyo gospel ilikuwa imekuja kubariki watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo jeraga ni huwa naambia watu ya kwamba sisi makanisa zetu hatutauza vifagio. Na Ngai kwa guturathima. Bwana asifiwe sana. Bado tutabarikiwa, tutaingia madege, tutaenda mataifa za nje bila kuuza vifagio. In the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Tutaenda kila mahali, lakini hatutauza hizo. Bwana asifiwe. Why? Because with God nothing shall be impossible. Hallelujah. Huyo ndiye Mungu tunatumikia. Bwana asifiwe sana. So let us be among these Tabitha. She connected herself to other people. God bringing life to us as she did Tabitha. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Naona ninasumbuka. Katika Hebrews chapter 11:35 tunaenda tukimalizia. Hiyo utaenda kusoma nyumbani. Biblia inasema ya kwamba at the women receive their death, receive their dead, raised to life again. So remain connected with impossible things, and your life will not remain the same again. Bwana asifiwe. Unaona siku ya leo mambo ambayo itasarika hapa ni mingi. Bwana asifiwe sana. Kubali kuwa mtu ambaye anajiconnect na watu ambaye wanaamini huyo Mungu ambaye anafanya mambo ambaye haiwezekani. Be connected with the people of God. Bwana asifiwe. Be connected na watu ambaye wanaogopa Mungu na wanapenda Mungu. Bwana asifiwe sana. In our life we meet impossible thing. Asking ourselves, kweli nitafaulu? Kuna mambo tunakutana naye katika maisha yetu na unajiuliza, katika maisha yangu nitafaulu? Nitaona watoto wangu nikiwalea? Bwana asifiwe. Wakati nilioleka na mume wangu, nilimpembeleza sana tuzae watoto wawili. Na riu tondu ahikitie kairitu nurakiona tangi riu sababu alikuwa so akaona huyu msichana ndio asiwe fikiria hii kuniacha ama nini, nitamsalisha kila mwaka. So mimi mwaka nikagusha 1 2 3 4, nikamwambia 4 zimekutosha, kaniambia sawa. Bwana asifiwe. Sasa unajua kulea watoto wanne vile kuko wagumu. Bwana, watu wameokoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna mtu anaweza kukubebea mtoto hata mathainiro. Tondu we ndureciria no urakwirire ugie mwaka mwaka mwaka. Bwana asifiwe sana. So nikawa na mashida mingi sana. Haleluya. Wakati walikaribia secondary, sababu walikuwa wamepanga laini hivyo. Bwana asifiwe. Because mimi ni mtu wa Mungu na ninaogopa Mungu sana. Nikaambia Mungu, nigetha muthuri wakwa ndakamene ni ũritũ ũyũ wa mũciĩ ũyũ. Bwana asifiwe. Tondu muthuri nĩ egũgũtwara gĩcĩ, wĩcirie atĩ mũthuri nĩ egũkũhonokia. Taenda na huko ukalime mboga na wao. Bwana asifiwe. So nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu nikiwa mlimani wa Ngong, sasa mahali tumefika na mume wangu, ninaona hii mambo ni kama huyu mtu ataniacha ama anipeleke tondu ndireciria. Bwana asifiwe. Nikamwambia Mungu, nifungulie mlango. Nifungulie mlango wa biashara ama wa jambo ambaye naweza nikafanya. Bwana asifiwe. Sababu niliona mtoto mmoja ameingia form 1, huyo mwingine ako standard 8, huyo mwingine ako 7, huyo mwingine ako 6. Haleluya. Na wacha nikwambie, Mungu akanifungulia mlango. Nilikuwa nabeba mizigo Kenya, naenda nanunua Uganda, napeleka Juba, within 3 weeks ninakuja na 100,000. Nalipia watoto wawili.
Walisoma, ni mimi niliwasomeza secondary. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mpaka nikaona raha imeingia kwa boma. Nikaona riu muthuri ndarĩ na ma stress macio. Ndarathumi, ndarĩ ciugo aranjikia. Gũtirĩ na bunjo nyũmba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu ambaye ni wa Mungu, Bwana asifiwe. Ni lazima tukae katika laini ya Mungu sababu Mungu anajua kufungua milango. Bwana asifiwe. Tukasomesha lakini angeweza. Bwana asifiwe. Watoto wa ine secondary, mtu anafanya kazi ambayo haieleweki. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu akiwa form 4, huyu mwingine ako 3, huyu mwingine ako 2, na ni hĩndĩ ya Kibaki, ni wakati ambaye Kibaki hakuwa anatulipia shule. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo mia nikikuja naye nilipie wawili 50-50 ama niwalipie nusu nusu, alafu niende nikatafutie wale wengine. We serve a God. Bwana asifiwe. Ambaye anafanyaga mambo ambaye haiwezekani na anajua kuunda mambo. Bwana asifiwe. Tiga kuuria njĩra ciaku ikahingũkĩra kũ. Huyu Mungu, unajua wakati mwingine tunaona kama hatutafaulu kimaisha. Bwana asifiwe. Tunaona ni kama huyu Mungu tunatumikia ni kama hatupendi. Ngai witũ nĩ atwendete. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩtũra ũhoyaga tũhũ. Haleluya. Ũtũre ũrutaga raini gũkũ ũgĩthiũrũrũkaga ũrĩa twathiũrũrũka gũkũ. Ũrutagĩre andũ raini tũhũ. Bwana asifiwe sana. We serve a God. Bwana asifiwe. Ambaye anafanya mambo ambaye haiwezekani na watu. Na anajua kufungulia watu mlango. Na kama alinifungulia, hata nyinyi mtafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna maombi imeombwa ya watu kuwa na mashamba zao na nini. Bwana asifiwe. Na wae na maploti zao. Hata sisi Mungu alitufungulia milango na tukawa na boma zetu. Na tumeishi tukikomboa manyumba Bwana na tunashindwa kulipa. Haleluya. Tunakuta makaratasi zimewekwa huko chini ya. Haleluya. Na Mungu akatutoa huko. Tondu ekaga maundu maria matangĩhotekeka. I came to encourage somebody here. Bwana asifiwe. Ate Mungu wetu anafanya mambo ambayo haiwezekani. Bwana, oh, nikiamukire. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. We serve that God ambaye anafanya mambo ambaye haiwezekani. So sometime na nimesema kama mimi I was asking God maisha yangu itakuwa aje kwa vile napitia mambo mengi na magumu, but this God of impossible came and solved all the problem. So sometime marriage, children, business. Bwana asifiwe sana. Inaweza kuwa unaona mambo haiendelei katika maisha yako, unajiuliza mambo mengi, vile kama Mungu anakupenda, kwa nini nilikwama katika njia? But I want to tell you guys, Bwana asifiwe. God of impossibility, he will came in your life and solve all the problem. Ngai witũ nĩ acobaga mathĩna maitũ hĩndĩ ĩrĩa oka. Rekei tweterere Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhotekeka. Niĩ njũkire kwĩra mũndũ, can you stand on your feet? Bwana asifiwe. Mimi nilikuja kuambia mtu mmoja hapa, Bwana asifiwe, ya kwamba we serve a God, haleluya, ambaye anafanyaga mambo ambaye haiwezekani. Nitaita Reverend animalizie. Kuja utuombee mchungaji.
Nafanya mambo
Mwanadamu hawezi